Mtazamaji wa Rick Media, leo tumekuja huku Kigamboni kwa ajili ya kuja kuwatembelea warahibu wa madawa ya kulevya, lakini pia hata kwenye swala zima la pombe na vitu vingine hivyo. Na yupo sister ambaye mwenyewe ameweza kuorganize hili swala, so tutazungumza naye tumfahamu pia majina yake ni nani, kitu gani ambacho kimemuinfluence pia kuja kufanya kitu kama hiki. Habari yako sister?
Salama.
Tungependa kwanza kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Naswiat Natural Brembo. Ya, ni mkurugenzi wa Brembo Natural Product na Brembo Company.
Kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi mpaka ukaamua mwaka huu 2020, tukiwa Januari kabisa, Januari hii hata siku 20 bado hatujazimaliza, ukaamua kufanya kitu kama hiki?
Kwanza kubwa kilichonisukuma kufika hapa katika Brembo Company, tunasema ni miaka 4 ya Brembo Company ambayo ilikuwa tarehe 31 Disemba. Tuliadhimisha kwa namna yetu pekee yetu, lakini pia nikaona haitoshi. Ikiwa Mwenyezi Mungu kairuzuku Brembo mpaka imeweza kutimiza miaka 4, changamoto ni nyingi, mambo ni mengi, lakini imefika pale ambapo ilimefika, japokuwa haijafika katika malengo, lakini imefika angalau nusu ya malengo. Tukaona katika hii miaka 4 kuna kidogo ambacho tulikipata ndani ya Brembo ambayo jamii iliweza kuisupport Brembo. Kwa nini hicho kidogo ambayo jamii iliweza kuisupport Brembo na sisi tusisapoti jamii wenzetu ambayo imetuzunguka? Ndivyo tulipopata wazo kwamba tuje hapa Soba kwa ajili ya kuja kuwafariji vijana wenzetu, kwa sababu wengi waliokuwepo hapa ni vijana ambao ni lika langu, lika lako, lika la mume wangu, hamna aliyezidi tuseme labda atakuwa labda kama baba, hapana. Kwa hiyo kwa kuwa Brembo ni ya vijana na vijana wenyewe wengi wako hapa Soba ambao wameshakuwa warahibu wa haya madawa. Nikaona ni vizuri kuja hapa Soba kwa ajili ya kuja kuwafariji.
Imekuwa ni kawaida mtu akifikiria kutoa msaada anaenda kwa watoto yatima. Yes, imekuwa ni kimbilio la watu wengi sana hivyo. Kwa nini uliangalia zaidi kwenye upande wa madawa? Labda kuna kitu ambacho kilitokea nyuma, labda kuna family background ambayo imekukumbusha ukaamua kwamba okay, ngoja nijaribu kurudisha kitu kwa ajili ya kundi la watu hawa, kwa sababu watu wengi wanaonekana kama vile kuwasahau. Ni wachache sana ambao wanakumbuka kuja kushare nao vichache ambavyo wako navyo. Why imekusukuma uje kutoa msaada Soba?
Unajua kwenye maisha yetu ya kawaida tunaamini kwamba watoto yatima wanahitaji msaada wetu mkubwa sana, na ni kweli iko hivyo kwa sababu kuondokewa na mzazi ni kitu kikubwa sana. Sio kwamba kuna kosa watu wengi kuegemea kwa watoto yatima, lakini tukija kuangalia, tukiacha watoto yatima, kuna watu pia wanahitaji misaada zaidi ya wale watoto yatima. Kuna mfano hivi hawa WAATHIRIKA wa madawa kulevya, kuna wazazi ambao wamejifungua wako kule hospitali hawahitaji. Lakini tukisema kikubwa ambacho mimi kilinifanya nije hapa, kiukweli kwanza nikitokea 2017, ilikuwa Juni, ambaye kakaangu alifariki kwa ajili ya madawa ya kulevya. Ina maana sasa hivi almost ni miaka 12 na 3 hivi. Kwa hiyo nikaona ili jambo lilikuwepo kwenye familia. Kwa nini kama lilikuwepo nisiende kuwafariji wale ambao wameingia katika changamoto kama hii? Ni katika kumwenzi kakaangu kwa sababu ndo alikuwa kipenzi cha nafsi yangu, na pia katika kuifungua dunia, au tuseme kwa sababu mimi Naswiat nikiingia mtandaoni kwangu ambao nina wafuasi si chini ya 27,000, wakiona kwamba nimekuja Soba, nitapata nafasi kwamba kuna wengine watatamani kwamba ndugu zao waje wasaidiwe hapa, ama wataona kwamba kumbe na wao pia wanahitaji msaada. Ukiwa wengi tunaamini kwamba waliokuwa hapa Soba wana makosa. Hiyo ni wengi ambao tunaamini hilo kwamba wao wana makosa. Hatujui kwamba kuna wengine ambao waliingia katika hii changamoto bila wao kupenda. Waliingia katika hii changamoto labda kwa marafiki, ama mwingine alitiliwa kwenye kinywaji, alivyokunywa ikawa tena yeye ndo maisha yake yote. Kwa hiyo nimependelea tu kuja hapa ili kuweza kufungua watu ambao wanaona hawa ni wakosaji, wajue kwamba sio kila ambaye anatumia madawa ya kulevya ni mkosaji. Kuna wengine ambao wametumia bila wao kupenda, hata kama wengine walipenda, lakini vile vishawishi vilivyokuwa vikubwa. Na kuacha pia inawezekana kupitia Soba, kupitia madarasa mbalimbali. Huenda leo mimi kufika hapa ikawa naweza kuachisha mtu ambaye hakutegemea kama atakuja kuacha. Yeah.
Napenda kutoa wito kwa Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, baba zangu, mama zangu, shangazi zangu kwamba tuangalie kwa upande mwingine, kwa sababu hawa watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya wengi wetu ni jamii yetu. Anaweza ukasema labda huyu kafanya kusudi, lakini ukumbuke una watoto nyumbani, anaweza akaingia katika hilo jambo. Kwa hiyo tusiwatenge, tuwe nao pamoja, tuwaelimishe. Huwezi jua katika neno lako moja anaweza akaondoka nalo ama akalifanyia kazi hata kwa baadaye ikawa ni vizuri. Kwa hiyo tusiwatenge, tusimame nao na tuwe nao pamoja, kwa sababu hata wao wanahitaji faraja yetu. Sisi huenda ikawa ni chachu ya wao kutoka katika hiyo hali na kuwa bora hapo na wakawa wajenzi vizuri wa jamii.
Nashukuru sana.
Asante sana.